Vipi, mbona kama shari?
Ulisema nifungue kesi dhidi ya Sophia, si ndio?
Ndio. Na tayari ameshafungwa. Hii miaka 2 nitaishi kwa amani kabisa.
Hii ni kesi dhidi yako. Mimi na wewe tunafahamu kwamba Mama Sophia alikufa kwa pressure, right?
Ndio. Na alosababisha ni Sophia.
Pengine alisababisha Sophia. Pengine mchungaji ulitembea na dada yako wa damu. Mkampata mtoto ambaye ndiye Sophia. Mama yake akachoshwa na tabia za mtoto ambaye jamii nzima inamuona kuwa ni mtoto haramu. Mama akawa tayari kusema ukweli mbele ya kanisa na mbele ya familia, lakini mchungaji hukuruhusu hili, na hukuruhusu kwa sababu ulijua litakuharibia sifa zako, na kama itakuharibia sifa, ina maana waumini watasambaratika na familia yako pia, ikimaanisha mkeo na watoto. Hatuna uhakika, yawezekana. Pengine mchungaji, wewe ndiye uliyemuua Mama Sophia. Usishangae sana, hii ni research ya siku 2 tu na nimepata taarifa zako zote hizi. Usiombe nikakusearch wiki nzima ama mwezi. Mahakamani nitakutafuna namna hii kama Big G.
Kwa hiyo unatakaje?
Nataka unisaidie hapa. Nataka funguo, nataka hati miliki ya nyumba. Ile nyumba ni nyumba ya Sophia kuanzia dakika hii. Chukua.